I'm Father David Mwaura kutokea shirika la Mtakatifu wa Vincent wa Paulo. Nafanya kazi seminari yetu kuu pale Lang'ata. Kwa majuma siku ya leo mada yetu itakuwa kuhusu nia ya misa au ukipenda sana kwa Kiingereza mass intention. Na tunaposema mass intention ni nia ya misa. Na kabla hatujaingia kuweza kuchambua zaidi ya nia ya misa, kwanza tunapokuwa katika ibada ya misa, tunajua ibada ya misa ndio sala kuu na ndio inatusaidia tuweze kufikia kilele chetu hasa cha kuabudu Mwenyezi Mungu, hasa sisi Wakristo wa Katoliki. Na tunapo padri anapotuongoza kusherehekea ibada ya misa, hasa anatukumbusha katika, unajua katika ibada ya misa tunakumbuka ukumbusho yani wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yani ile sadaka aliyotoa yeye mwenyewe, aliyejitoa pale msalabani. Kwa hivyo tunakumbuka hayo, na tunapokuwa tunakumbuka hayo katika ile ibada ya misa tunapokea neema kila mmoja wetu, padri mwenye anatuongoza na pia Wakristo wenye wamekusanyika pale, kila mmoja wetu tunapokea neema kwa sababu ya ile nia ile, this is the main objective of the Mass, that we are recalling the perfect sacrifice of our Lord Jesus Christ on the cross. Na kwa hiyo tunapata neema kila mmoja wetu. Na padri anapokuwa anafanya ibada ya misa, kwanza kuna zile sababu tatu au tunaweza kusema nia tatu kuu ambazo zinazomwelekeza kufanya ibada ya misa. Kwanza, padri anapokuwa anaongoza ibada ya misa, anaongoza kwa kanuni ya kanisa. Kuna zile kile kitabu huwa kinatumika cha altari, misare ya altari. Ukienda ukiangalia pale wenye tumeweza kupata nafasi kuangalia, kuna yale maneno yameandikwa na rangi nyekundu, tunayasema kwa Kiingereza rubrics. Hiyo ndio inapata kumuongoza padri jinsi atakavyoongoza ibada ya misa au kusherehekea ibada ya misa. Na pili, nia nyingine kuu ni kuwa padri anapokuwa au ibada ya misa inafanyika kwa ajili ya kanisa yote, na hasa kwa ajili ya nia njema ya kanisa. Na ndivyo huwa tunasema kanisa Katoliki ni moja, ni takatifu, ni ya kitume, those four, the four facets that really define what the Catholic Church is. Sasa kuna umoja pale unapatikana. Na pia maana nyingine au nia nyingine kuu ambayo inajitokelezea pale katika ibada ya misa ni kuwa padri anapokuwa anasoma misa, kuna zile nia sasa zinasomwa, the mass intention. Na hizi nia ni kwa ajili ya watu walio hai na kwa ajili ya roho zilizo, waliotuacha. Na mara nyingi hata kanisa inatuomba sana tuombee hasa roho zilizo toharani, purgatory, for the repose of the souls of the dead. So inapofanyika, inafanyika, kuna hiyo, kuna there is that also that part that it defines, that the main intentions why the priest au wakati misa inapofanyika inafanyika kwa ajili ya haya. Kwa hivyo na ndivyo sasa hapa sasa tutaingia kuona ni nini maana ya nia ya misa. What does it mean by the mass intention as far as the definition is concerned. Na tunapo najiuliza maana ya nia ya misa ni nini? Ni wakati hasa misa inafanyika.
Na wakati huo misa inafanyika, padri wakati anapoanza ibada ya misa anatambulisha kuwa siku ya leo kuwa tunaombea, labda tunaombea roho za marehemu. Au padri anasema siku ya leo misa imeombwa kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa familia fulani fulani. Au anaweza akatuambia kuwa hii misa imeombwa kwa ajili ya kusherehekea kwa siku ya kuzaliwa kwa fulani fulani. Unaona, kwa hivyo unapata ni yani ni is a particular purpose for a specific intention as far as that mass is concerned. Na ndivyo tunaweza tukasema hiyo ndio maana ya mass intention au nia ya misa. Na pia tunaweza tukajiuliza hii mtindo wa kuwa hasa nia zinatajwa katika ibada ya misa zilitoka wapi? Na kwanza kanisa iliweza sana, tukiangalia all way back wakati the early church, the time of the early church, kuna jinsi ambavyo kuna watu baadhi ya watu walikuja kupendekeza ya kweli ni vizuri kuwa na nia ya misa, hasa wakati huu ilikuwa sana kuombea roho za marehemu.